Viwanja hivi vya stendi ya zamani Kibaha maili moja, niko na wadau wa michezo hapa, na leo kuelekea mechi ya Taifa Stars dhidi ya Algeria. Tumeona ni jinsi gani ambavyo Taifa Stars imeweza kufanya vibaya katika mechi hizi za AFCON, na sasa hivi wanaelekea kumaliza mechi yao ya mwisho dhidi ya Algeria. Je, wadau wanasemaje kuhusiana na hili? Hapa niko na mdau namba 1. Je, anasemaje kuhusiana na swala zima la Taifa Stars leo kuelekea mechi yake ambayo ni ya kukamilisha tu ratiba kwa jinsi ambavyo wameweza kucheza toka hapo awali, ambapo mechi ya kwanza waliweza kufungwa dhidi ya Senegal na pia mechi ya pili wameweza kufungwa dhidi ya Harambee Stars ya Kenya, na hapa sasa leo inakuwaje? Je, Taifa Stars itaweza kuweka heshima dhidi ya Algeria? Tupate maoni kutoka kwa ndugu zetu wadau wakubwa sana wa mpira hapa nchini, mojawapo akiwa ni huyu kaka hapa. Kaka, habari ya kazi? Unaitwa
Naitwa Erasto Mole.
Erasto Molel. Vipi kuhusiana na michezo ya AFCON inayoendelea nchini Misri na hasa hasa hususan kuelekea mechi ya leo ya Stars dhidi ya Algeria, wewe unaiona vipi mechi ya leo?
Kwa kweli mechi ya leo mimi nimeiona ni ngumu kwetu, kwa sababu ukiangalia Senegal ndio Algeria ndio waliowafunga Senegal, ambao wametupiga sisi magoli 2. Kwa hiyo ukiangalia kocha ana kibarua kizito cha kuweza kufanya timu Taifa Star angalau ipate pointi 3.
Kwa hiyo wewe unasema kwamba Taifa Stars wapigane kufa na kupona ili waweze kupata pointi 3 dhidi ya Algeria. Ni kitu ambacho kinawezekana?
Inawezekana kama kocha atajisatiti mbele kwa upande wa mabeki, viungo na washambuliaji kwa ujumla.
Tunavyoweza kuona kila siku tunaongelea safu ya ushambuliaji, safu ya ulinzi kuwa ni mbovu na ndio kitu ambacho kinatugharimu au kimetugharimu mpaka sasa. Je, unaweza kusemaje kuhusiana na hili?
Kwa upande wa walinzi tuseme beki kwa upande mwingine mimi ningeonelea kwamba kocha kwanza Mantika simpange kabisa, kwa sababu Mantika anagharimu timu. Naomba kama kocha asimpange, ampange Rasto Nyoni, ampange Shabalala pale, ampange Yondan na nafikiri na Gadiel Michael. Nafikiri hao watu wote wanaweza wakafanya kazi vizuri.
Una imani na kocha Amunike?
Tuna imani na kocha, maana kila kitu ni yaani kila kitu ni hatua. Alafu kwetu sisi ni kwamba tunajifunza kulingana na makosa, lazima tujifunze. Kwa hiyo kocha naye kulingana na makosa lazima ajifunze.
Nashukuru sana kwa maoni yako. Niendelee kupata maoni mengine kutoka kwa wadau wengine wa soka. Hapa niko na baba. Baba, habari yako? Shikamoo. Jina lako?
Jina langu naitwa Maulidi.
Bwana Maulidi, nini maoni yako kuelekea AFCON hii ya leo ambapo Stars wanakwenda kumaliza mchezo wao kati ya Stars na dhidi ya Algeria?
Maoni yangu kwanza, kwa siku ya leo kwa timu yetu ya taifa hakuna la ajabu litakalotokea zaidi ya kufungwa. Maana Algeria ni wako juu zaidi, wamewafunga hata wale Ivory Coast, Senegal, wamewafunga ukilinganisha na sisi. Pale leo tukubaliane, leo tunamaliza ratiba ya aibu. Aibu ya kwanza itatupata sisi wa Tanzania. Kwa masikitiko, sio kwamba naongea kwa masikitiko sana. Haya mashindano tuliyafanya kama vile mashindano ya utani, kumbe sivyo. Tunawatisha nchi, tunatoa pesa, wachezaji wametuangusha, kocha ametuangusha. Sasa hivi tunachokiona sasa hivi serikali inashauri ifanye mabadiliko. Ya kwanza, wale vijana wenye miaka 17, 18, 19, 20 waje sasa hivi wawekee akademia aidha ya ndani hapa ama nje, ambaye awe kocha maalum, na ile maneno ya siasa, maana kazi kwa Tanzania tuna siasa sana, ukweli hatutaki kuongea. Uwezo wa wachezaji wetu kwa sasa hivi haupo.
Je, tuendelee kubaki na kocha Amunike au tumbadilishe kocha ili
Wa kwanza kabisa kocha huyu hapana,
hatufai?
hatufai.
Kwa nini?
Hamna chochote alichoendeleza zaidi ya kuchapa, kwa sababu mechi ya kwanza tulisema tumekutana na watu wakubwa wametuzidi umri, wanene tena wasithibitisha wachezaji, na sisi tumesikia, tukasema tuweke mabadiliko tena, anachelewa hata katika mabadiliko ya sabu anachelewa. Unaona kabisa pale kazidiwa, yeye bado anabaki anamwacha mwingine. Kuna maana gani
Kwa hiyo kocha aondolewe na Taifa Stars iliyopo sasa hivi pia iweze kuondolewa ili tuanze kusuka timu upya.
kabisa? Hilo mawazo ya kwangu mimi, baada ya kurudi huko benchi zima lile na wachezaji basi tungevunjwa, tungeanza upya na wachezaji wa vijana ambao hawana timu na wengine utimu, na hilo limechangia sana. Sasa ni vijana wa miaka 17 waliomaliza AFCON ya mwaka huu iliyoisha na wale wa mwaka juzi wawekwe pamoja, tutafute akademia yoyote hapa nchini ama hata kuchukua wachezaji 20 tuwapeleke nje kuanzia mwaka huu, mwakani mpaka mwaka unaokuja, wale wachezaji watakuwa wameshacheza mechi ya kimataifa, hawatakuwa na uoga, hawatakuwa na kitu chochote, watajua mpira kama mwingine. Lakini sasa hivi tuna ule uoga wa kusema kuna nani anaitwa yule Samatta tu ndio ambaye yeye ameweza, wengine labda na Msuva ni wachezaji wawili au watatu. Sasa hao uwezo ukalingana Senegal,
Una uhakika kwamba Kevin John ndani ya miaka 2 ijayo ataweza kumkabili Mo Salah?
anaweza kabisa, anaweza. Kwa nini? Akipata kwenye mafunzo ni mchezaji mzuri tu, ila sisi wenyewe ndio tunamkatisha tamaa, lakini anaweza.
Vipi kuhusu Aishi Manula?
Aishi Manula umri wake sasa hivi, maana hapa sasa hivi anaonyesha uwezo wake kwenye nani kule, anaongea kule anadaka, lakini tuangalie yeye ni binadamu, umri kadri anapokwenda uwezo wake nao labda utapungua, aidha aongezewe na golikipa mwingine ama wale vijana wale wadogo pamoja na Manula, ile timu itakuwa nzuri.
Amunike aendelee kuaminiwa na
Timu ya taifa Amunike sio kocha wa kwanza, ameshakuja na wana CV nzuri, lakini nataka kusema sisi wa Tanzania uvumilivu huwa hatuna, tunataka kila wakati tupate kwa haraka, unaelewa? Hebu sema hata Roma ikijengwa kwa siku moja, mpe muda Amunike uone anaweza kutusaidiaje, si ndio? Naye ni binadamu bwana, mpe muda uone anaweza kutusaidia, kwa sababu hata Manchester United Sir Alex Ferguson hakuanza tu kwa kuchukua tu na kuanza, hapana, alianza akajengwa, akafanya nini, matokeo yake walimpa muda na Manchester ikawa na hata timu zingine za Afrika zinakuwa uvumilivu.
Ungepewa nafasi kumshauri Amunike kwamba leo ampange nani wapi ili angalau Taifa Stars kama sio sare pate angalau pointi 3 za kurudia nyumbani, kikosi gani ungemsaidia kupanga?
Naamini kikosi kupanga sio kichana sio kibaya, abadilishe katikati.
Abadilishe katikati. Asante sana Bwana Otto. Bwana Otto, asante sana. Huyo alikuwa ni Bwana Otto, ameweza kutoa maoni yake mbalimbali kuelekea mechi ya leo ya Stars dhidi ya Algeria, kwamba nini kifanyike, nini kifanyike, sehemu gani na wapi. Naamini kwamba kocha Amunike atakuwa anaangalia, anatazama TV mbalimbali kutoka kule Nigeria na Misri ili kuweza kusikiliza maoni na kutazama maoni ya Watanzania mbalimbali kutoka huku Tanzania ili kuweza kuipanga safu yake vizuri, kikosi chake vizuri kuelekea mechi ya leo, ili angalau kama itashindikana ushindi tuweze kutoka hata na sare. Kutoka hapa Kibaha maili 1, mimi ni Esther Mandela, Kreal Online TV.